Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani al-mutalaziman ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd. Naam, wasalna wal malaku alladhi bila abin wa um la akla la shurba wa la nawma lahum. Sio? Kisha akasema tafsilu ashrin minhum Jibrilu, Mikalu, Israfilu, Azrailu, Munkar nakirun wa Munkar nakirun wa ragibun wa kadha atidu malikun wa ridwan wahtadha. Sio? Naam, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Asema tafsilu ashri minhum Jibrilu. Sasa sisi katika hao malaika ambao tumewataja tukasema wako wengi, na wao ndio viumbe ambao wako wengi zaidi, mjue hivyo. Wao ndio viumbe ambao wako wengi zaidi, lakini hawa 10 lazima tuwajue, lazima watoto wasomeshwe wawajue. Sawa? Tafsilu ashrin minhum Jibrilu. Wa kwanza ni Saidina Jibril, na kazi yake ni nini? Wahi. Wale wewe utaandika malakul wahi, lazima uwajue. Tafsilu ashrin, yani hadha tafsilu ashrin minhum, lazima tuwajue hawa. Lazima tuwajue hawa 10, na lazima tujue kazi zao pia. Wa kwanza ni Saidina Jibril, sawa. Pia mara nyingine utaona anaitwa Jibrail, sawa. Tafsilu ashri minhum Jibrilu, Mikalu, Mikail. Mikail kazi yake ni nini? Mikail nafkh fi sur, subhana al-khaliq.
Israfil ما هم
Mikail ni lil arzaq wal amtar, sawa. Israfil, Mikalu Israfil, Mikal Israfilu Azrailu. Israfil ni malaika wa nini? An-nafkhi fi sur. Kisha Azrailu ni malakul maut. Azrailu au Azrailu ni malakul maut. Na maulama wamekhtalifiana kihakika, jina neno Israil limekuja katika hadithi dhaifu. Sawa, hadithi nyingi zimekuja malakul maut, malakul maut, malakul maut. Sasa utaona baadhi ya watu huwa wanaepuka kumuita Azrail, lakini haina neno. Hadithi kama hizi dhaifu hutumika katika sehemu kama hizi, ni majina tu. Sawa, malakul maut. Kwa hivyo hao wanne, hao ndio wakubwa zaidi, lazima tuwajue. Kisha Munkar Nakir. Munkar Nakir, hawa wadhifatuhum ايش؟ السؤال في القبر. السؤال في القبر. Na hawa ni malaika wawili ambao kila mmoja anaitwa Munkar na Nakir. Yani Munkar Nakir, wote wawili wanaitwa Munkar Nakir. Si ati Munkar ni mmoja na Nakir ni mwingine, kama vile Raqib na Atid. Hiyo ndio kauli yenye nguvu. Kuna baadhi ya maulama wanasema la, mmoja anaitwa Munkar na mwingine anaitwa nani? Anaitwa Nakir. Lakini la, kauli ambayo wengi wameichukua ni kuwa la, huyu malaika, hawa malaika wote wawili waitwa Munkar na vile, yani waitwa Munkar Nakir. Wote wawili, yule mmoja aitwa Munkar Nakir na wa pili pia aitwa Munkar Nakir. Sawa? Kisha kuna waraqibun wa kadha Atid. Raqib Atid. Raqib Atid ni vile vile. Wengine wasema kuwa upande wa kulia anaitwa nani? Raqib. Hawa ni wenye kuandika amali, sio? Alladhani yaktubani al-a'mal. Hawa ndio wenye kuandika amali. Naam. Sasa Raqib na Atid pia khilafu ile ile ya Munkar Nakir iko, na kauli yenye nguvu ni kuwa wote wawili, yule wa kulia aitwa Raqib Atid na wa kushoto aitwa nani? Raqib Atid. Lakini baadhi ya maulama wanasema la, upande mmoja aitwa Raqib, upande wa kulia anaitwa Raqib, upande wa kushoto anaitwa nani? Atid. Atidu Malik, Saidina Malik, huyo ndio khazin an-nar, khazin jahannam. Tamam, Malik huwa khazin an-nar wa Ridwan ihtadha, yani na Ridwan pia amekuja baada yao. Ridwan ni nani? Khazin ايش? Ha? Khazin al-janna. Khazin al-janna. Sawa. Baadhi ya maulama wanasema Rudwan, Rudwan. Sawa. Nakumbuka mmoja wa mashehe zetu alisemaje? Sisi inshallah Saidina Malik twampenda, lakini inshallah Mungu asituonyeshe. Saidina Malik twampenda, lakini Mungu asituonyeshe. Asingie motoni.
Wa Ridwan ihtadha. Sawa. Naam. Haya, hapo shamaliza mambo ya malaika. Nikamwambia sisi hizi abiati خلاص. Ama maelezo ya malaika, malaika wanaweza kutasawar au itwaje kutashakal katika sura za mwanadamu, lakini ni sura nzuri. Sawa, hawezi yani hawaji katika sura mbaya, wanakuja katika sura nzuri. Saidina Jibril alikuwa akija sana katika sura na
Nani sahaba
yupi?
Dihya al-Kalbi
Dihya al-Kalbi. Siku moja Sayyidatuna Aisha amwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Dihya amekuja, ameingia mpaka ndani. Bwana Mtume akashangaa sallallahu alaihi wasallam, haiwezekani Dihya aingie bila kubisha na nini. Akamwambia hadha ka Jibril, huyo ni Jibril, huyo si Dihya. Sawa, asema na pia mtu aweza kuuliza, ehe, je, malaika aweza kuzungumza na wanadamu? Je, mtu aweza kusema ameonana na malaika, amemwona malaika? Inawezekana. Na katika baadhi ya riwaya ni kuwa Ibn Abbas au Al-Abbas amemwona malaika. Lakini ukimwona malaika katika hajmi yake ya ukweli hatuwezi kutahammal, na mara nyingi mtu anapofuka. Lakini hajmi akija katika sura mwanadamu unaweza kumuona. Si masahaba alimuona Saidina Umar katika hadithi ya itaje Arkanul Iman, akhbirni anil Islam, si walimuona Saidina Jibril? Pia kisa cha wale Banu Israili wale watatu, kipofu,
wale wakaomba Suleiman
kipara, kipofu, kipara na yule mwenye itaje baras, si walizungumza na malaika? Aweza kuzungumza na malaika. Katika hadithi imethubutu. Bana mimi jana namuona malaika. Yawezekana, yawezekana. Wewe ukija ukipinga tupe dalili. Sisi Ahlus Sunna yawezekana mtu kuzungumza na siasa. Sawa. Asema arba'atu min kutubin tafsiluha. Sasa mingia kwenye vitabu. Arba'atu min kutubin tafsiluha Tauratu Musa. Tauratu Musa kwangu nafikiri kuna bilhuda tanzilu. Sawa. Zaburu Daudu wa injilun ala Isa wa furganun ala khairil mala. Asema arba'atu min kutubin tafsiluha, lazima tuamini hivi vitabu vinne kwa tafsili. Vitabu kihakika viko vingi zaidi na maulama wamekhtalifiana, manake riwaya zimekuja tofauti tofauti tofauti. Nyinyi mliposoma mara kwanza mliambiwa, nafikiri kwenye ile Jalal Afhami mliambiwa vitabu vafika 110. 50 ameshukishiwa Saidina Shith sijui, 40 sijui ameshukishiwa nani, Suhuf ameshukishiwa nani. Sasa lakini hivi vinne ndo lazima uvijue. Hivi vinne lazima uvijue. Lazima uviamini hata kama asili yake hivi sasa hakuna. Lazima uamini vilikuja lakini vimebadilishwa badilishwa. Arba'atu min ndo maana hapa huwa kuna shubha. Waso kwa Waislamu huitaja. Mimi ashai kunitajia moja sio kwa Muislamu. Akwambia utaona Qur'ani viswa vingi imetoka kwenye Biblia. Yaani viswa viko kwenye Qur'ani pia kwenye Biblia. Akwambia aslan hii si shida. Sisi tuamini Injili ilishukishwa lakini imebadilishwa badilishwa badilishwa. Kwa hivyo kukipatikana visa vimefanana huku na huku hakuna wasiwasi. Ni kwa sababu hivi vitabu vyote asili yake ni moja. Alhamdulillah rabbil alamin. Yaani jambo la kushangaza. Sasa kama Qur'ani imetaja visa na pia kwenye Biblia visa vile vile vimetajwa, ati ni dalili ya kuwa Qur'ani imekopi kwenye la. Bali sisi tunasema hii ni dalili yetu sisi. Alhadithu dhiddakum wa laysa lakum, kama alivyokuwa akisema Sheikh Sha'rawi. Nyinyi mwadhani hii dalili ama hii hoja hii ama masala haya ni hoja kwenu, kumbe ni hoja dhidi yenu. Sawa, asema Sheikh rahmatullah alayhi, arba'atu min kutubin tafsiluha Tauratu Musa bilhuda tanziluha. Cha kwanza ni Taurat, ujue kuwa kimeteremshwa kwa Saidina Musa. Bilhuda tanziluha, yani vimeshukishwa hivi vitabu kwa nini? Kwa huda, kwa ajili ya kuongoza. Kisha asema Zaburu Daud. Sawa? Zaburu Daud wa Injilun ala Zawudi, Zaburi imeteremshwa kwa Saidina nani? Daudi. Wa Injilun ala, na Injili imeshukishwa kwa Saidina Isa. Wa Injilun ala Isa wa Furganun ala khairil mala, na Qur'ani imeteremshwa kwa mbora wa viumbe, ala khairil mala. Qur'ani imeteremshwa kwa mbora wa viumbe. Sawa. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Asema wasuhuful khalili wal kalimi fiha kalamul hakamil alimi. Na suhuf za Saidina Ibrahim, Suhufu al-Khalili. Al-Khalil ni Saidina Ibrahim, wal-Kalim nani? Saidina Musa. Suhufi Ibrahima wa Musa. Baadhi ya maulama wasema hivi, hiki ni cha tano ambacho lazima pia watu wajue, lazima pia watu waamini. Suhuf ya Saidina Ibrahim na Saidina Musa, fiha kalamu al-hakamil alimi, yani hapo katika hizo suhuf kuna maneno ya hakam, bali Mwenyezi Mungu al-Hakam, mwenye kuhukumu kikamilifu, al-alim, mwenye ujuzi wote. Sawa, hizi zote ni sam'iyat, hizi zote ni sam'iyat. Aendelea yeye na sam'iyati, akwambia wa kullu ma ata bihi rasulu fahagguhu taslimu walgabulu, na kila ambacho kimekuja kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, basi haki yake, wajibu wake ataslimu walgabulu, lazima tusalimu amri sisi na tuamini. Sawa, la ilaha illa Allah Muhammadur rasulullah. Kwa hiyo taona hapa maana yake ni kuwa chochote ambacho Bwana Mtume kimethubutu kutoka kwake kwa tawaturi, yoyote mwenye kukipinga tutamwambia bado yeye hana imani, bado yeye si Muislamu. Bwana Mtume amezungumzia sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuwa kuna moto, akaja mtu akasema la ilaha illa Allah, lakini akasema hakuna moto. Tutamwambia wewe la ilaha illa Allah yako haijatimia. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah maana yake ni kuwa namwamini Mwenyezi Mungu na namwamini Bwana Mtume na naamini yote yaliyokuja kutoka Mwenyezi Mungu na yote yaliyokuja kutoka nani? Kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaja mtu akasema ile shafaa udhma, ile shafaa ya kwanza ile haiswi, hakuna, haitokuwa. Tutamwambia huyu ni kafiri kwa sababu amekataa kitu ambacho ni mutawatir maalum min ad-dini bidharura, ile shafaa ya kwanza ile. Tuko pamoja? Haki ya kila kitu ambacho Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja nacho ni lazima tufanye nini? Tuamini. Lazima tuamini kuwa Imam Mahdi atakuja. Sawa? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lazima tuamini kuwa Dajjali atakuja. Lazima tuamini kuwa Saidina Isa atakuja, na Saidina Isa ndo atamuua Dajjali. Haya yote. Kisha Saidina Isa ataishi maisha ya kawaida, atakufa. Sawa, baada ya kuoa, kisha atazikwa kando ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nini? Mmesema nini?
Barakoa atoa tena.
Ataoa tena? Kwani Saidina Isa ameoa? Hamjui kuwa? Ebe.
Yani tumesikia tu ataoa kiyama.
Ataoa?
Kiyama.
Saidina Isa atakuja, ataishi, ataoa. Ataoa hapa hapa. Kisha atakufa. Kisha atazikwa kando ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa, haya yote lazima tuamini. Asema imanuna bi yawmin akhirin wajab wa kullu ma kana bihi min alajab. Na lazima pia tuamini siku ya kiyama. Bwana Mtume ashataja, imetajwa kwenye Qur'ani, ni wajibu tuamini. Wa kullu ma kana bihi min alajab. Wa kulli afwan, bi yawmin akhir wa bi kulli ma kana bihi min alajab. Na kila ambacho kitakuwa hiyo siku katika maajabu, lazima tuamini kufufuliwa, lazima tuamini shafaa, lazima tuamini hisabu, lazima tuamini itwaje mizani, lazima tuamini sirati, haudhi, sawa, na qadha'i alhuquqi baina alkhalaiqi, aljanna, annar. Haya yote lazima tuamini kuwa siku ya kiyama italetwa mauti katika sura ya nini? Kabsh. Italetwa mauti katika sura ya kabsh, kisha itafanya nini? Itachinjwa. Hakuna kufa baada ya hapa. Subhanallah. Sawa? Jamani, tujue kiyama kimefika jamani. Hapo tutajua min alamati saa, ndio min alamati saa tatawul albunyan. Watu wanashindana kujenga jengo makubwa makubwa, marefu marefu. Bwana huyu amejenga floor 80, yule atakujenga 90. Sasa hizi zimefika floor ngapi? Zimefika ngapi? 90 kidogo sana. 90 si kitu bwana. Ndio nasema sasa hizi zimefika ngapi? 100 ngapi? Zimefika ngapi hizo? Sijui 800, 900, 1000. Watajua wenyewe. Miongoni mwa alama za kiyama. Intisharu zina. Allahu akbar. Allahu akbar. Zina imeenea sana. Intishar riba. Jamani, kuna benki za riba katika Hijazi. Kuna benki za riba katika Hijazi. Kama Hijazi kuna benki za riba. Esma. Nini? Ziko benki za riba katika Hijazi. Sasa mambo ya kusikitisha. Sheikh Omar Hussein alikuwa akitaja anasikitika sana, anasema ikiwa tumeletewa mambo kama haya mpaka kwenye miji bora zaidi. Subhanallah. Ajib, mambo ya kusikitisha. Intishar al-khamr, intishar al-liwat. Bwana Mtume katika hadithi Sallallahu alaihi wasallam alisema kutakuja wanawake nisa kasiyat ariyat. Hii ni kama tanakudhi, wamevaa lakini wako uchi. Hapa kuna tanakudhi, hakuna tanakudhi? Yaani wakati ule masahaba watashangaa, vipi? Subhanallah, vile tu wao imani yao kwa bwana mtume kali kuliko yetu. Sisi twayaona mwanamke amevaa lakini kama hajavaa. Yaani wewe ukimwona utasema yuko uchi, lakini kihakika amejistiri. Amejistiri kidogo, amedhihirisha kila kitu kama ambaye yuko uchi. Subhanallah. Kasi ya ari, kasi ya aria, maskini. Bwana mtume ashasema sallallahu alaihi wasallam. Kisha ulama dalun mudillun. Utakuja ulama dalun, wao wamepotea dal. Kisha zaidi hapo mudillun, manake hum khalas dallu wa fi nafsi alwaqt yudilluna an-nas. Allah yuinuna, Mungu atuokoe sisi hata si maulama. Kwa hiyo inshallah Mungu asituingize katika ulama dalun mudillun, katika ulama dalin mudillin. Allah yuinuna.
Rashidina murshidina.
Sisi hata si ulama, Mungu atuingize tuangalau tuwapende hao. Natashabbah bihim. Wenyewe wanasema fatashabbahu in lam takunu mithlahum.
Maulama.
Tashabbahu, wewe jifananishe, in lam takunu mithlahum. Inna tashabbuha bil kirami falahu. Kwa hakika kujifananisha na watu wema ni fahuwa minhum. Kweli, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Tutavaa makanzu tujifananishe na watu wema, tutavaa makofia tujifananishe na watu wema wasomi. Inshallah Mungu atufanye miongoni mwao. Haya, kisha shekhe atamaliza kumzungumzia bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, na nyinyi mmesoma sira hata labda kuliko mimi. Kwa hiyo hapa tutapitia tu abiati kama ilivyo kawaida yetu. Kawaida vitabu hivi vya aqida, wengine baada ya samiiyati wanazungumzia tasawuf. Wanazungumzia tasawuf, mambo ya kutubu, umuhimu wa toba, umuhimu wa dhikri, umuhimu wa kukithirisha amali, umuhimu wa sadaka. Katika vitabu vingine tutasoma. Kitabu baada ya hiki, kitabu cha tatu inshallah katika Dardir ile Al-Kharida Al-Bahia tutasoma, Mungu akituwafikia. Mwisho anazungumzia. Lakini hapa shekhe amezungumzia, asema khatimatun fi dhikri bagil wajibi, khatima mwisho akizungumzia baadhi ya wajibu zilizobakia. Ni wajibu pia kila muumini amjue bwana mtume bidhat, ajue amezaliwa wapi, amekufa wapi, ameishi miaka mingapi, amegura wapi, watoto wake, wake zake, wakadha. Lazima tuwajue hao. Ha? La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Asema Sheikh rahmatullah alayhi, khatimatun fi dhikri bagil wajibi mimma ala mukallafin min wajibi. Yani khatima nakhitimisha kwa kutaja baqiyatul alwajibat, yani yale mambo yaliyobakia katika wajibu, mimma ala mukallafin min wajibi, katika mambo ambayo ni wajibu kwa mukallaf. Asema nabiyuna Muhammadun qad ursila lil alamin rahmatan wa fuddila. Asema kwanza ni bwana mtume, ni mtume wetu Muhammad ametumilizwa kwa alam, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, mtumilizwa kwa alalamin, watu wote, viumbe vote. Kuna khilafu utajwa sehemu nyingine, hapa si mahali pake. Sawa. Wa ursila rahmatan lil alamin, lakin ursila taklifan lil insi wal jinn. Ursila taklifan lil insi wal jinn, yani sisi lazima tumwamini, lazima tumfuate, wa ila akhir al-amr. Asema abuhu Abdullah Abdul Muttalib wa Hashimun Abdu Manafin yantasib. Babake bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Abu Abdullah Abdul Muttalib babu yake, Hashim, kisha Abdu Manaf, yani huu yantasibu ila haula. Sawa, mpaka twende la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Mtu ni mpaka ajue nasaba ya bwana mtume mpaka kwa Saidina Adnan. Na ikiwa nitawafanyisha mtihani nitawauliza swali hili. Mujue nasaba ya bwana mtume mpaka kwa Saidina Adnan. Sawa. Na itikadi yetu kuna khilafu taban, hapa kuna mambo lazima tubainishe. Sisi tuitakidi kuwa aba nabi, jamiu aba nabi sallallahu alaihi wasallam najuna, mababa zake bwana mtume sallallahu alaihi wasallam wote, asili zake wote wao ni najuna. Bwana mtume asema sallallahu alaihi wasallam kuwa hajajumuika katika nasaba yake minasifah, kutokana na inaitwaje, uchafu, uovu.
Asli inakusudiwa zina, lakini maulama wanasema si zina tu, bali hata ukafiri. Hata wale ambao kwamba labda waliingia katika kuabudu masanamu ni kwa sababu hawaku, yani ni katika ahlul fatra, ni katika ahlul fatra. Kwa hiyo itikadi yetu ndiyo nasema, narudia tena, ndiyo kuna khilafu baina ahlus sunna, yani baina maulama wa ahlus sunna. Baadhi ya maulama wa Hanafia wanasema la, babake na babake bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na mamake fi nar. Sisi tunasema la, bal huma fil janna. Baadhi ya maulama madhehebu ya Imam Abu Hanifa, Imam Abu Hanifa mwenyewe anasema kuwa huma fi nar, kwa sababu ile hadithi abi wa abuka fi nar. Lakini sisi tunasema hapa ab yutlagu ala al-ab alladhi auladaka wa aidan yutlagu ala al-am, sah am la? نحن نقول دليلنا وما كنا معذبين حتى إيه؟ حتى نبعث رسولا. خلاص هذا واضح. Tuko pamoja ala al-aqal hii ndio itikadi yetu. Na wengi wa mahanafia wa mutaakhirina wa ahnaf pia wanasema kauli hii kuwa babake na mamake bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam fil janna, yani hum najun. Sawa. Na kuna maneno mingi Imam Suyuti amerefusha katika kueleza yani ihtijaji zetu. Hapa si mahali pake, hiki kitabu ni kidogo kunini. Tuko pamoja? La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kisha pia dalili ya kusema kuwa bwana Mtume ametoka katika watu wema na watu wake mababa zake wote ilikuwa ni watu wa peponi. Bwana Mtume anasemaje? Ana khiyarun min khiyarin min khiyar, mimi ni mbora kutoka kwa wabora, kutoka kwa wabora. Atatokaje kutoka kwa wabora kama kuna watu aitwaje ni makafiri? Haiwezekani bwana Mtume asifu aseme mtu ambaye ni kafiri ni mbora, haiwezekani. Hakuna ubora kwa kafiri. Sasa akisema kwa ana khiyarun min khiyar min khiyar min khiyar, katika baadhi ya hadithi asemaje bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mwenyezi Mungu ikhtara min min waladi Ibrahima Ismaila wa ikhtara min Ismaila Quraisha wa ikhtara min Quraish Bani Hashim wa ikhtara min Bani Hashim au ikhtarani min Bani Hashim, na akanitagua mimi kutoka Bani Hashim, fa ana khiyarun min khiyar min khiyar. Sasa iweje amechaguliwa kutoka kwa wema na hawa wema ati ni watu wa motoni? Haiwezekani. Tuko pamoja? Kwa hivyo itikadi yetu na si uzuri mtu aketi yeye, yani jambo la kusikitisha ni mtu kuketi kujaribu kuhakikisha kuthibitisha kuwa wazazi wake wako motoni. Jambo la kusikitisha yani, subhanal khaliq. Yani wewe unaketi wataka kuhakikisha kuwa ndiyo kuna baadhi ya ahlul ilmi wamesema maneno haya, lakini wewe unaketi unaweka mihadhara kabisa, tastadillu bi anna walidai nabii sallallahu alaihi wasallam fi an-nari. Nyinyi hamujaambiwa, hamujasikia msimuudhi mtume sallallahu alaihi wasallam? Tumeambiwa sisi tusimuudhi bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna linalomuudhi kama hili? Ana khiyarun min khiyarin min khiyar. Yani sisi hatuna haya. Mtu anaketi kwenye mimbari darasa darasa mbili darasa tatu, yeye kazi yake anafanya istidlali ya kwa subhanal khaliq. Mungu atustiri. Jambo la kusikitisha sana hapa tulipofika. Sisi hatuna hata haya. Maanake nafikiri kama sijakosea ni Imam Suyuti asema basi hata kama wewe waona dalili zile za upande ule zina nguvu, kuwa na haya, usimuudhi mtume wako. Mwenyezi Mungu ametukataza tusimuudhi bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sio? Sasa asemaje?
Kana lakum an tu'dhu Rasulullah wama kana lakum an tu'dhu Rasulallahi wala tankihu.
Sisi haikuwa tumuudhi bwana mtume. Inakuwaje we huna haya, unaketi unakazana, babake mtume kwa motoni, kwa motoni? La, waona hili halimuudhi mtume wako wewe sallallahu alaihi wasallam. Wewe ukiambiwa ji babako, babako hana maana yoyote, hajamzaa yoyote. Mambo ya kusikitisha sana wallahi, mambo ya kusikitisha sana. Sio kusikitisha kwa kuna maulama wamesema neno haya, la, maulama wanaenda na dalili, hawaendi na hawa. Kisha kitu kingine pia, maulama hawakuketi wakakazana wanavuta upande wao, la, sisi tunakwambia kuwa na heshima basi. Umechukua kauli ya Imam Abu Hanifa, marhaba, hakuna neno, utajua mwenyewe wewe, utajua mwenyewe huko. Lakini la, tuombe ya Rabbi, sisi kwa husnul dhanni tunaona hakuna aliyotufanyia khairi kama huyu. Je, yule alombeba? Je, yule alokuwa sababu yeye kuja hapa? Na wewe mwenyewe ya Rabbi ndio umetuambia wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula. Iweje watu wengine wasiadhibiwe kwa ajili hawajatumilizwa mtume, lakini wazazi wake mtume wako ati waadhibiwe? Subhanallah. Kwa ni jambo ambalo Muislamu anafaa asihatarishe imani yake. Jambo la kusikitisha. Asema wa ummuhu Aminatu Zuhriya arda'athu Halimatu Sa'diyya. Mara nyingine wao huwa wanauliza mbona bwana mtume alikatazwa kwenda kumuombea istighfari nani? Mamake.
Manake imekuja katika hadithi Bwana Mtume asema istadhantu rabbi li ziyarati ummi, au kama gala, mimi nimefanya istidhani, nimemwomba Mwenyezi Mungu ruhusa nende kumzuru ummi, faadhina li, akanipa ruhusa. Wastadhantu li an astaghfira laha, na mimi nikaomba ruhusa nimlete istighfari, famanani au famuni'tu, na nikakatazwa. Basi watu wasema kwa ajili alikuwa mkafiri. Subhanal khaliq. Jamani, hata Bwana Mtume alikataa kumswalia mwenye deni. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataa kumswalia mwenye deni, yamaanisha yule mwenye deni kafiri. Akhi, haya, shahidi haswaliwi. Shahidi hafanyi nini? Haswaliwi. Yamaanisha aitwaje? Shahidi ni mkorofi? La. Sababu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kutopewa ruhusa, maulama wameifasiri kwa maana tofauti tofauti. Yaweza kuwa kwa ajili ya cheo chake, kama vile shahidi haswaliwi kwa cheo chake, basi pia huyu mamake Bwana Mtume kwa cheo chake haswaliwi. Yawezekana kwa upande wa fahamu, yawezekana, na kama yawezekana, al-afdal nahnu an nakhudh bi hadha al-fahm min an nakhudha bi su'i adh-dhanni, al-aula an nakhudh bi husni adh-dhanni bi rabbina. Tuko pamoja? Asema wa ummuhu Aminatu Zuhriya arda'athu Halimatu Sa'diya, na mamake ni Sayyidatuna Amina na alomnyonyesha ni Halimatu As-Sa'diya. Sayyidatuna Amina alikufa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akiwa na miaka 6. Babu yake akamchukua Abdul Muttalib akamlea mpaka akafika miaka 8 akafa babu yake Abdul Muttalib. Sasa akamchukua Abu Talib. Sawa. Babake Abdullah alikufa yeye akiwa tumboni mwa mamake. Asema mauliduhu bi Makkah al-Amina, alizaliwa katika Makka iliyoaminika. Wafatuhu bi Taibatil Madina, na kifo chake Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam kufariki kwake ilikuwa ni Taiba Madina. Sawa? La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kuzaliwa kwake kama inavyojulikana, alhamdulillah tumekaribia mwezi wake huu. Hata kesho inshallah ni maulidi pale Madina, maulidi ya kufungua. Tutaenda inshallah. Na nyinyi amwende, ni usiku, amwende. Sisi tutaenda inshallah, Mungu akituwafikia tutaenda Ustadh Ibrahim. Ndio mwezi wake. Baadhi ya maulama wamesema alizaliwa tarehe 7, baadhi ya maulama wamesema tarehe 8, baadhi ya maulama wamesema tarehe 12. Uhakika tulio nao ni kuwa ni Jumatatu. Sawa, mashuhuri zaidi ni tarehe 12, lakini wengi katika maulama katika kauli yenye nguvu wanasema ni tarehe ya kuamkia tarehe 8. Alfajiri ya kuamkia tarehe 8. Yani hii kidogo kauli hii kama ambayo anasema ndio sahihi zaidi, lakini mashuhuri zaidi ni 12, 12. Naam. Asema shekhe, atamma qabla alwahi 40 wa umruhu qad jawaza 60. Alitimiza kabla ya wahi, alitimiza miaka 40, manake alipewa wahi akiwa na miaka 40, kisha wa umruhu qad jawaza 60, na umri wake yani maisha yake ulipita miaka 60, ulipita miaka 60 na 63, sio 63 imepita. Sawa. Kisha atataja watoto wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Asema wa sab'atun auladuhu faminhum thalathatun min adh-dhukuri tufhamu. Na watoto wake ni 7. Miongoni mwao watatu walikuwa ni wanaume, thalathatun min adh-dhukuri tufhamu. Asema Qasim, Saidina Qasim, na huyu ndo mtoto wake wa kwanza. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameitwa Abul Qasim sallallahu alaihi wasallam. Qasim Abdullah wa huwa at-tayyib wa tahirun bidhaini dha yulaqabu. Wa pili ni Abdullah. Sawa, na huyu Qasim aliishi miaka miwili.
Qasim ndio aitwa Tahir.
Wa Abdullah wa huwa at-tayyib. Abdullah ndo aitwa Tayyib. Wa tahirun. Huyu Abdullah ameitwa Tahir na pia akaitwa Tayyib. Wa huwa at-tayyib. Abdullah aliitwa at-tayyib na ana majina mawili, ana lakabu mbili yani. Bidhaini dha yulaqabu. Kwa hizo mbili hadha yulaqabu, yani huyu Abdullah amepewa lakabu hizo mbili. Atahu Ibrahimu min Suriya au min Sariya, sawa. Fa ummuhu Mariyatul Qibtiyya. Saidina Ibrahim amekuja kutoka kwa Sariya. Sariya nini? Au min Suriya nini? Milk al-yamin, mwanamke ambaye amemmiliki. Kwa mtu aweza kuuliza kwa nini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amzalishe yule? Kutuonyesha bayana aljawaz, ijulikane kuwa haina manake kusema peke yake haina nguvu kama kufanya. Tumeona? Naam.
Kwa fupi Maria hakuzaliwa hakuolewa
Yani katika milki al-yamin. Sawa, Mariyatul Qibtiyya. Sawa, atahu Ibrahimu Huyu ndo mtoto peke yake ambaye si wa Sayyidatina Khadija. Akwambia hapa wa ghairu Ibrahima min Khadija hum sittatun fakhudh bihim walija. Wa ghairu Ibrahim, na watoto wengine wasiokuwa Ibrahimu wametoka kwa nani? Kwa Sayyidatina Khadija. Wametoka kwa Sayyidatina Khadija. Hum sittatun fakhudh bihim walija. Yani walija, yani hapa naona walija bimaana dakhila. Yani kama manake wanasema dakhilatul insani, walija ni dakhilatul insani, yani kitu cha ndani cha mwanadamu. Sasa fakhudh bihim walija, kama ambaye chukua kwa kupitia wao wasila wa kuingia kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Asema wa arba'un minal inathi tudhkaru ridwanu rabbi lil jami'i yudhkaru. Wa arba'un minal inath, na wanne ni katika wanawake, tudhkaru, wanatajwa, ridwanu rabbi lil jami'i yudhkaru, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe kwa wote. Asema Fatimatu Zahra ba'luha Ali, Fatimatu Zahra ba'luha Ali, au Fatimatu Zahra ba'luha Ali wabnahuma sibtani fadluhum jali. Fatimatu Zahra, Sayyidatuna Fatima Az-Zahra al-Batul, ba'luha ay zawjuha, sawa? Ba'l ni zawj, sawa? Ba'luha Ali, ba'lu shay man zawju shay. Wabnahuma sibtani fadluhum jali, na watoto wao wawili wanaitwa asibt. Asibt ni mjukuu wa mtu upande wa binti, ni mjukuu wa mtu upande wa binti. Wabnahuma, na watoto wawili Saidina al-Hasan na Saidina al-Hussein, fadluhum jali, fadla zao hawa wote, fadla zao ziko wazi. Jamani, hapa jambo pia nitambulishe, nitanabahishe, sisi twawapenda Ahlul Baiti. Ahlul Bait, yani sisi tutasema kama yale mambo ya Mayahudi na Musa, nahnu aula bi Musa minhum, sisi ni aula kwa Saidina Musa kuliko wale Mayahudi. Wa nahnu aula bi ahli albayt min ash-Shia, sisi ni aula kwa ahlul bait kuliko Shia. Tutawapenda, tutawatukuza, tutawaheshimu. Ndio ahlul bait wakikosea tutawakosoa kwa upole na kwa mahaba, lakini tutawapenda. Watake wasitake, wanaokataa watajua wenyewe. Anasemaje? Anasema la as'alukum alayhi ajran illa almawaddata. Ya akhi, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam hataki ujira wowote kutoka kwetu isipokuwa mawadda, mahaba katika qurba. Katika hadithi Bwana Mtume anasema alimu auladakum mahabbata ahli albayt, lakini nafikiri ni riwaya dhaifu. Ile ambayo ni sahihi asema ahibbu Allah lima yaghdhukum min ni'ami, mpendeni Mwenyezi Mungu kwa neema ambazo Mwenyezi Mungu amewapa. Wa ahibbuni lihubbillah, na munipende mimi kwa mahaba nani? Wa ahibbu ala baiti lihubbi, na mupende ahlu baiti zangu. Sisi tuwapenda ahlu baiti, tuwapenda, tuwaheshimu, tuwatukuza, mutake musitake, ala raghmi unufihim. Hatusemi sijui ya Hussein sijui ni la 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 la. Saidina Hussein tuwampenda, Saidina Al-Hasan tuwampenda, lakini vile vile maswahaba tuwape. Sisi kwa nini tuwapenda hawa jamaa? Kwa ajili ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maswahaba kwa nini tuwapenda? Kwa ajili ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala yajtami'u mahabbatu wahidin minhum wa bughdhi thani, ma yajtami'u hakikatan. Haiwezekani wewe ukampenda mmoja ukawa mchukia mwingine. Kihakika ukimpenda yule lazima umpende, kwa sababu ya kumpenda Ahlul Bait ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sababu ya kupenda maswahaba ni nani? Ya akhi, kuna maswahaba watu wengi hatuwapendi, hatuwajui shauri zao. Tuko pamoja? Kwa hiyo hawa sisi kwetu ni mabwana, hawa kwetu wametukuzwa, ni bora wa watu, ni bora wa watu. Saidina Abubakar alikuwa akisema kuwakaribisha, kuwafurahisha Ahlul Bait Rasulillah kwangu mimi ni bora, kunapendeza kuliko kuwakaribisha hata familia yangu. Kwa hiyo itoje, sisi lazima tuwataje, lazima tuwapende. Utaona kuna watu katika Ahlus Sunna kidogo wana yani wana kama kuchukizwa labda katika kuwatukuza hawa Ahlul Bait, katika kuwapenda. La la la, hawa ni wetu, hawa ni wetu, wa nahnu nuhibbuhum wa nujilluhum. Ikithubutu mtu kuwa ni katika Ahlul Bait, sisi tuwapenda na tumtukuza, tumpenda sana, tuomba Mwenyezi Mungu atujumuishe na babu yao. Wewe angalia maisha yetu ya kibinadamu tu, maisha yetu ya kibinadamu, hata usipopewa dalili, maisha yetu ya kibinadamu, dalili ziko nyingi, lakini angalia maisha yetu ya kibinadamu. Wewe hapa tukipiga sisi mfano, kuna watoto wa Ustadh Abdul Aziz, waonaje wale watoto? Mwaheshimu ama hamwaheshimu? Watoto wa Maulana Jamal mwaheshimu? Watoto wa Maulana Abdul Nasir, mwapenda ama mwapenda? Hata wakikosea hupendi kuwakosoa kama unavyokosoa watu wengine. Unajaribu kuwakosoa na mahaba fulani. Bwana usifanye hivyo, usifanye hivyo. Kuna heshima fulani unawapa. Kwa ufupi kuna heshima fulani tunafanya nini? Tunawapa. Kwa sababu gani? Hao walimu zetu. Sasa je, watoto wa Bwana Mtume? Wacha watoto wa mwalimu zako, watoto wako wewe. Wewe una wale ndugu zako, waitwaje wale? Kina Msalla. Waonaje? Wapenda ama wapenda? Sasa wale watoto wa watu ambao uhusiano wenu wa damu tu. Je, watoto wa bora wa viumbe? Kwa sababu sisi tumefanywa kuwa mahaba ni kwa damu. La, ukifa mahaba ya damu hakuna maana. Mahaba ni ya imani yale. Udugu ni ule udugu wa imani. Sote hapa tuna watoto wadogo majumbani mwetu. Tuwapenda tuwapende? Vipi usimpende mtoto wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Wewe mtoto wako ama huyo kijana ambaye uko naye nyumbani, mtoto mdogo akikosea, unamfanyia kama mtu mwingine akikosea? Mtu wa kando akikosea, mtu wa kando akikosea hata hujali. Yule wa karibu labda utamchapa, lakini kwa lengo gani? Maskini wampenda. Basi na wajukuu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni aula wapende kuliko hao watoto wako. Utake usitake, akhi. Sisi ni ubinadamu ndo watufanya tuwapende hawa kuliko tuwapende watu wetu wa karibu kuliko kuwapenda Ahlul Bait. Lakini uhakika wa mambo, ikiwa wampenda Bwana Mtume kuliko mtu yoyote, basi na mtume na watoto wake wapende kuliko watoto wako. Lakini la, kuna watu ya akhi, Ahlul Bait kwa nini? Hum aitwaje? Wao wanadamu kama sisi mwanadamu. Sawa. Lakini mwanadamu yule amebeba damu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amebeba damu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Utaona wengine wanakosa heshima, hata Saidina Al-Hasan anasema wao wanadamu tu kama wao watu tu kama watu wengine. Watu kipando chake alikuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni watu ambao wamepanda mgongo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni watu ambao wamemshukisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka mimbar. Bwana Mtume asema inna hadha ibni sayyid, huyu mtoto wangu ni sayyid. Wewe labda aliwahi kuitwa sayyid ama mheshimiwa ni jikafiri, limewahi kuitwa mheshimiwa ama umeitwa ustadhi na kundi lako na kipote chako, kisha umkazana ati Saidina Al-Hussein na wewe sawa sawa, unawazimu wewe. Hakuna itwaje, huu ni itwaje, ni si katika manhaji ya Ahlus Sunna. Kwa ufupi, hawa ni tuwapenda na tuwatukuza. Sawa. Haya, fa Zainabun wa ba'daha Ruqayya, kisha Sayyidatuna Zainab, Sayyidatuna Zainab ndo binti wa kwanza. Wa ba'daha Ruqayya wa Umm Kulthum zakat Radiya. Sawa, na Umm Kulthum ambaye yani ni yanake ni msafi, zakat Radiya ambaye ameridhia. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hao wanne, Sayyidatuna Fatima, Sayyidatuna Zainab, Sayyidatuna Ruqayya na Sayyidatuna Umm Kulthum. Asema antisi niswatin wafatul Mustafa. Yani bwana mtume akifa alikuwa kuna wanawake tisa, wake zake tisa. Sio? Antisi niswatin wafatul Mustafa khuyirna fakhtarna an-nabiy al-muktafa. Wao walichagulishwa, wale wanawake walichaguzwa, fakhtarna an-nabiy, wakamchagua bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama al-muktafa. Sawa, katika ile aya wa in kunna turidna hayata ad-dunya, sio? Kwa walimtagua in kuntunna turidna.
الله ورسوله
Aha.
دار الآخرة فإن الله أعد للمحسنات منكم أجرا عظيما.
Yani wao walikhiarishwa, mwamtaka bwana mtume au mwamtaka dunia, mwamtaka Mwenyezi Mungu na mtume wake au mwamtaka dunia. Ndio hii beiti ni hiyo. Sawa. Yeye akifa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na wanawake tisa, atawataja hapa. Lakini muktafa ni mwenye kufuatwa, annabi almuktafa almuttaba. Asema Aisha wa Hafsa wa sawa, wawili hatotaja, yeye ametaja tu wale tisa. Wale wawili ni Sayyidatuna Khadija na Sayyidatuna Zainab. Sawa? Sayyidatuna Zainab binti Jahsh.
Zainab pia ameandika
Na Zainab aliotajwa hapa ni binti Khuzaima. Zainab aliotajwa hapa ni binti Jahsh. Yule alokufa kabla ya bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Sayyidatuna Zainab binti Khuzaima. Sawa? Yule Sayyidatuna Zainab binti Khuzaima. Sawa. Haya, Aisha wa Hafsa wa Sauda, Sayyidatuna Aisha maarufu, mtoto wa Sayyidina Abi Bakr, akiitwa As-Siddiqa bint As-Siddiq. Wa Hafsa mtoto wa Sayyidina Umar. Wa Sauda. Sauda ndo mke wa kwanza aliolewa baada ya kifo cha nani? Cha Sayyidatuna Khadija. Safiyatun, Maimunatun wa Ramla. Sayyidatuna Safiya, Sayyidatuna Maimuna. Safiya huyu ndo Myahudi. Sawa? Sayyidatuna Safiya ndo alikuwa Yahudia. Yani sio ati yeye ni Myahudi, alikuwa Yahudia. Kisha kasilimu.
Nasaba yake huyu yarudi kwa Saidina Harun. Ndio utasikia utaulizwa ni mtu gani, ni mwanamke gani, baba yake alikuwa mtume, ammi yake alikuwa mtume na mume wake alikuwa mtume. Ni huyu Sayyidatuna Safia. Manake baba yake inarudi paka kwa Saidina Harun, ammi yake inarudi paka kwa Saidina Musa, manake ndugu yake babu yake, kisha mume wake ni bwana mtume sallallahu alaihi wa sallam, Sayyidatuna Safia. Wa Maimuna, Sayyidatuna Maimuna wa Ramla, babake ni mtume, yani babu yake maana Saidina Harun, na ammi yake ni mtume na mume wake ni mtume.
Babake ni mtume yake.
Ammi yake Saidina Harun ni Saidina Musa. Sawa. Wa Ramla na Sayyidatuna Ramla. Sayyidatuna Ramla akiitwa Ummu Habiba, akiitwa Ummu Habiba maarufu kama Ummu Habiba, yeye ni mtoto wa Abi Sufyan. Huyu ndio yule aliolewa kutoka Habasha, eh? Sayyidatuna Ramla. Kisha Hind. Naam? Afwan? Mume wake Hindun wa Zainabun kadha Juwairiya. Sayyidatuna Hind. Sayyidatuna Hind maarufu kama Ummu Salama. Mume wake alikuwa Abu Salama. Na huyu Abu Salama alipokufa, Abu Salama ni katika watu wa kwanza watakaopokea kitabu. Baadhi ya maulama wanasema ni wa kwanza, baadhi ya maulama wanasema ni wa kwanza baada ya Saidina Umar. Atapokea kitabu katika kwa mkono wa kulia. Saidina Ummu Salama, bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Ummu Salama alipokufa Abu Salama, Abu Salama ndo wa kwanza kupokea kitabu. Sasa alipokufa Abu Salama, Ummu Salama akaja akamwambia Rasulullah, amefiliwa nini? Bwana Mtume akamwambia, muombe Mwenyezi Mungu akupe khaira minhu. Ummu Salama akashangaa, akasema Mwenyezi Mungu inshallah anipe khair min. Kete kete khair min Abi Salama, itakuwaje kuna khair kuliko Abu Salama? Kisha bakhti yake akaja kupata khair albariya. Bwana Mtume akaja akamposa. Subhanallah, akhti yake Sayyidatuna Ummu Salama. Asema wa Zainab, na Sayyidatuna Zainab, Zainab binti Jahsh. Sawa. Na Sayyidatuna Zainab alikuwa akiwaringia wale wanawake wengine. Asema mimi ndo peke yake mke wa bwana Mtume alozwa na Mwenyezi Mungu kutoka mbinguni, fazawajnakaha. Fazawajnakaha. Kwa kiringa Sayyidatuna Zainab. Kadha Juwairia na Sayyidatuna Juwairia. Asema lilmu'minina ummahatun mardiya, Lilmu'minina, hawa ni mama wa waumini, ummahat mardiya, waloridhiwa. Subhanallah, mtajua wenyewe. Wewe ikiwa hawa si mama zako utajua mwenyewe, basi huingii katika waumini. Hawa ni ummahatul mu'minin. La ilaha illa Allah. Kisha atazungumzia baadhi ya maami zake na ammati zake. Asema Hamzatu ammuhu, Hamzatun ammuhu, Abbasun kadha, ammatuhu Safiyatun dhatu ihtidha. Ammi yake wa kwanza hapo ambao watatajwa ni wale waliosilimu tu, maami zake waliosilimu tu. Sawa. Hamza, wengine kuna khilafu, hususan wanawake kuna khilafu. Sawa. Ammi yake wa kwanza anamtaja Saidina Hamza, sayyidu shuhada, wa Abbas na Saidina al-Abbas. Kadha ammatuhu Safiya, Sayyidatuna Safiya. Hata alipokufa Saidina Hamza maskini, Sayyidatuna Safiya alipokuja pale bwana Mtume likawa hataki Sayyidatuna Safiya apelekwe, ikawa anamzuia asende, akamwona Saidina Hamza namna ambavyo amefanya nini, amefanyiwa tamthili, amekatwa katwa, ametolewa maini. Maskini Safiya. Na huyu Safiya ni mamake Saidina Zubair bin al-Awwam, Sawa, dhatu ihtidha, yani wenye wote hawa ndo walosilimu, yani maana yake waliofuata manhaji ya bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Sawa. Wa qabla hijrati an-nabiy al-Isra, na kabla hijra ndo alifanya Isra. Hizi sasa ni maana tu ya abiati haraka haraka. Naam. Dhatu ihtidha, yani hawa ndo wale waliofanya nini? Waliofuata. Dhat hapa inarudi kwa Sayyidatuna Safia, yani yeye ndo waliosilimu katika wale maamati wengine. Dhatu ihtidha ay dhat al-ittiba', yani yeye ndo amefuata ile manhaji ya bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kisha asema wa qabla hijrati an-nabiy al-Isra, na kabla hijra bwana Mtume kulikuwa na Isra min Makkatin laylan ligudsin yudra, ilikuwa kutoka Makka mpaka Baitul Maqdis ambayo inajulikana. Wa ba'da isra'in urujun lis-sama, na baada ya Isra kulikuwa na mi'raji, hatta ra'a an-nabiyyu rabban kallama, mpaka bwana Mtume akamuona Mola wake na akamzungumzisha. Sawa. Akamuona vipi? Sikiza akwambia, min ghairi kaifin wa inhisarin waftarad alayhi khamsan ba'da khamsina farad. Min ghairi kaifin, bila ya kaif. La naqulu kaif, hal fi kaif? Ma nadari nahnu.
Amemuona, amemuona, utajua wenyewe. Hiyo ndio kauli yenye nguvu. Kuna khilafu pia katika masala haya. Na hii ni dalili kuwa hata katika masala ya aqida kunaweza kuwa na nini? Khilafu. Kuna khilafu baina ya maswahaba. Sayyidatuna Aisha alikuwa akisema hakumuona, Sayyidina Ibn Abbas alikisema amemuona. Kauli yenye nguvu kwa Ahlus Sunna ni kuwa alimuona. Vipi? Hatujui. Hakuna vipi, hakuna kaif. Bila kaif. Nakwambia min ghairi kaifin, bila ya kaif. Wanhisarin, wala mipaka. Sasa ilikuwa hivi, hatujui. Waftarad, wala kufanya iftiradh. Iftiradh yani ni kuanza kufikiria ingekuwa hivi au itakuwa hivi au ilikuwa hivi. Min ghairi hadha. Alayhi khamsan ba'da 50 farad.
Fikiria
Iftiradh si kufikiria tu, ni kufanya iftiradhi. Kiswahili tunasema kufanya iftiradhi, yani kama kukadiria kadiria. Kama kukadiria, sawa? Kama kuimagine yani. Asema afwan وقبل هجرة وبعد إسراء من غير كيف ما أفتر عليه خمسا بعد 50 فرض. Juu yake bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alifaradhishiwa 50. Ai farada Allahu alayhi, farada Allahu alayhi ay ala nabi sallallahu alaihi wasallam khamsan ay khamsa salawat baada 50. Alikuwa ni 50 sio? Akawa anapanda Saidina Musa, akishuka Saidina Musa anamuuliza, umepewa ngapi? Nimepewa 50. Ambia umma wako hataweza. Rudi. Alhamdulillah jamani, lakini ingekuwa swala 50 tungefanyaje? Saidina Musa ya akhi, Mungu akujaze khairi, Mungu akujaze khairi. Kila ngiketi ningefikiria swala 50 jamani, si mchezo.
sira kani swala.
Si raka, ni swala 50. Sasa ni raka 17 tu na ni balaa. Alayhi khamsan baada 50 farad. Sawa, kisha asema wabalagha al-ummata bil isra'i wa fardhi khamsatin bila imtira'i. Wabalagha al-ummata bil isra'i wa fardhi khamsatan, yani yeye bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alibalighisha umma wake kuhusiana na Isra. Alibalighisha umma wake kuwa mimi nimefanya nini? Alitufikishia yale maelezo bwana jana Lailatul Bariha usri bi ila Baitul Maqdis. Alipobainishia, subhanallah, wale makoresha hawakuamini. Subhanallah. Alhamdulillah, na bahati Mungu ametujalia tuamini mambo kama haya. Wa fardhi khamsatin, na pia bwana Mtume alitubalighishia ufaradhi wa hizi swala bila mtirain, ay bila jidal, bila shaka. Haya mambo lazima kila muumini ayaamini. ايش معك? Bila mtira ay bila jidal. Wacha huyu adhini. Anasema Sheikh, qad faza siddiqun bi tasdiqin lahu, na akafuzu Saidina Abubakar, akafuzu akafaulu Saidina Abubakar. Qad faza siddiqun bi tasdiqin lahu wa bil uruji sidqu wafa ahlahu. Na yani bwana Mtume sallallahu alaihi Saidina Abubakar alifuzu kwa kumsadikisha nani? Yani kwa kumwamini bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa hiyo Isra. Wa bil uruji, na pia kwa mi'raji. Wa bil uruji as-sidqu, yani na kwa mi'raji pia. Kwa ile mi'raji pia Saidina Abubakar hapo kuna wao, sio kweli imepungua kwenu. Wa bil uruji. Wa bil uruji as-sidqu wafa ahlahu, ay wafaqa ahlahu. Ay wa bil uruji ay Saidina Abubakar aidan wafaqa bwana Mtume sallallahu alaihi, yani wafaqa ahla as-sidqi, amemwafiki bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pia katika ile uruji. Na maarufu kuwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipobainisha, subhanallah, baadhi ya watu walirtadi jamani, baadhi ya maswahaba walirtadi, ilikuwa mtihani, ilikuwa mtihani. Mwenyezi Mungu asemaje? Wama ja'alna ar-ru'yata allati araynakaha illa, sema wama ja'alna ar-ru'ya allati araynaka illa fitnatan linnas. Sisi hatukujalia ile yale uliyoona, yale ambayo tumekuonyesha, isipokuwa ni fitna, mtihani. Kuna watu walirtadi, lakini Saidina Abubakar alipoelezwa alisema in kana gala faqad sadaq, ikiwa amesema ni kweli. Manake mimi namuamini kwa mambo ambayo ni makubwa kuliko hayo. Mimi naamini kuwa yeye huzungumza na malaika kutoka mbinguni kila siku. Angalia chuma hicho. Ndo akaitwa Siddiq, As-Siddiq radiyallahu anhu. Naam.
Swali hii kwenda kwa Isra ilikuwa ni katika yaqra ama
Yaani kama mfilmanami basi kuna miujiza gani?
maana kwenye aya nasema waja'alna
Ar-ru'ya.
Arruya la, arruya asalatan tutlaqu alayhi. Ana raaitu shay'an fahadhihi ru'ya au laysa ru'ya? Arruya asli yake ni nini? Ni kuona. Subhanalladhi asra bi'abdihi, bi'abdihi. Alafu la urahisi ni kuwa, jamani, tuambiane ukweli eh? Tuambiane ukweli. We hivi sasa ukaniambia umekwenda usiku jana mmelala yake nikafika Amerika. Usiku jana mmelala nikafika wapi? Nikafika Amerika. Tumeketi pale klasi, wewe ukasema hivyo. Kwani kuna muujiza pale? Kuna haja makafiri wapinge? Bwana Mtume ingekuwa amekwenda kiroho. Ahlu sunna kaulan wahidan. Kwenda ameenda kinini? Kwenda ameenda kimwili. Kimwili na kiroho. Kwa sababu ingekuwa itaje ni ru'ya manamia, hakuna haja ya makafiri wapinge. Hata Abu Jahal akamwambia, bwana jana bwana mimi ninaenda wapi? Baitul Maqdis. Ameenda kindoto. Kuna haja gani wapinge? Kuna haja gani watu wartad? Kama kuna kitu cha kuchekesha nilichokipata mimi ni baadhi ya watu kusema kuwa hii safari ilikuwa safari ya kimoyo. Ni jambo la kushangaza sana, haikuwa yakadha. Manake kama si yakadha hakuna haja kupingwa. Kwa nini ipingwe?
Wale Aisha sina kuna hadithi ya Aisha.
Sayyidatuna Aisha tena katika hadithi yasemaje? Ule muda wa bwana mtume kuondoka na kurudi bado alikuwa kitanda chake kiko moto, ingawa wakati huo alikuwa hajaolewa naye. Yani yeye alikuwa ananukuu maneno ya bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, asema ule wa muda wa bwana mtume kuondoka mpaka kurudi, manake asemaje Mwenyezi Mungu? Subhanalladhi asra bi 'abdihi laylan min laylan ni baadhi ya usiku, sio usiku wote. Laylan, baadhi ya usiku. Sasa Sayyidatuna Aisha katika hadithi asema, ingawa kama tulivyosema ilikuwa kabla ya hijra, alikuwa bwana mtume hajamuoa Sayyidatuna Aisha. Sasa asema Sayyidatuna Aisha, ule muda baina ya bwana mtume kuondoka na kurudi ilikuwa bado ile sehemu alolala ni moto, yani ina lile joto la mwili. Tuko pamoja? Yani ni jambo la kushangaza mtu kusema haikuwa yakadha, ni jambo la kushangaza. Wanaosema haikuwa yakadha ni watu ambao hawakubali miujiza mara nyingi. Hao watu walioathirika athirika na wazungu na hawataki kukubali miujiza. Lakini manake jamani, tuambiane ukweli. Si tuna hakika kwa alipingwa ama hakupingwa kwa hili jambo? Basi kuna haja gani kusema ni fil manami? Fil manami. Yani kuna haja gani kupingwa? Afwan. Kuna haja gani kupingwa kama ni fil manami? Sijui kama umenielewa. Lakini aya hadithi zote zinajulisha kuwa ni nini. Asema wa hadhihi aqidatun mukhtasara walilawami sahlatun muyassara. Asema na hii ni aqida ambayo ni mukhtasara, fupi fupi, abiyati kadhaa. Walilawami sahlatun muyassara, na kwa maawam ni sahl muyassara. Ushaona haina mambo mingi, ni rahisi sana. Sisi tumesoma hii ni klasi ya 7 tu, halaka ya 7, muyassar. Mtu akitaka kujua mambo khalas. Asema nadhimu tilka Ahmadul Marzuqi man yantami lisadiqil masduqi. Nadhim wake, mtunzi wake aitwa Ahmad al-Marzuqi, na alikuwa katika wanazuoni wa Hijazi, alikuwa katika wanazuoni wa madhehebu ya Imam Malik. Sawa? Man yantami lisadiqil masduqi, ambaye kwamba ananasibika na bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. As-sadiq bwana mtume, al-masduq aliosadikishwa. Huyu nasaba yake inarudi kwa nani? Kwa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha amaliza sasa. Walhamdulillahi wa salla sallama ala nabiyyi khairi man qad allama. Na sifa zote ni kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, na swala na salamu na rehma na amani juu ya mtume wake mbora wa yule ambaye amefanya nini? Amefundisha. Khairi man qad allama. Kisha asema wal ali was sahbi wa kulli murshidi wa kulli man bi khairi hadin yagtadi. Wal al, na ali zake bwana mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake, wasahab wa kulli murshidi, na kila mwenye kuongoza watu, yani pia anamtumia rehma na amani, anamwombea dua. Kisha asema wa kulli man bi khairi hadin yagtadi, na kila ambaye kwamba kwa ile hidaya bora, bi khairi hadin, kwa ile hidaya bora zaidi anafanya nini? Yagtadi, anafuata. Kisha asema wa as'alul karima ikhlasal amal wa naf'a kulli man biha qad ishtaghal, na namwomba Mwenyezi Mungu mkarimu anijalie ikhlasi, yarhamukallah, anijalie ikhlasi katika vitendo. Kisha wanafa kulli man biha qad ishtaghal, na Mwenyezi Mungu anufaishe kila yule ambaye kwamba atajishughulisha na hii nadham, Biha ay bihadha an-nadhm. Na maulama wanasema min alamati al-qabul, min alamati al-qabul ni kile kitabu kiwe kimesomwa, kinasomeshwa sehemu nyingi, kinasomeshwa sana, ni kwa alama Mwenyezi Mungu kile kitabu amefanya nini? Amekitilia kabuli. Tumuombe Mwenyezi Mungu, wewe ukitunga kitabu chochote uombe Mwenyezi Mungu akujalie kabuli. Sawa? Hizi dakika tano zimbaki. Taka hizo abiati manake hizo ndo msema ati ni ngumu, sio? Abiatuha maizun fi adil jummali. Nani ameenda kupitia? Mwasema hamuelewi. Umepitia? Mmewambia bwana. Abiatuha maizun bi adil jummali tarikhuha li hayyun ghurrin jummali. Sasa jamani, kitambo ghair tarikhuha li hayyun ghurrin kwenu
Khair, khairu li khairu
hayyun. Kwangu pia kwenye nuskha nyingine imeandikwa khair kweli. Kwangu pia kwenye nuskha nyingine imeandikwa hai. Lakini nafaa kuwa khair.
khair
Alkhair bi 200 ndio. Allahu a'lam.
khair.
Andika hai, hai. Maana hii nuskha ambayo ina sharhi nakwambia hai. Mimi pia ninavyokumbuka tarikhu hali hayyun hai hai si khair. Ni khair makosa. Kwa hivyo ni hai, sawa. Tarikhuha li hayyun ghurrin jummali. Sasa jamani, kulikuwa na kitambo walikuwa wanatumia, sio hata kitambo, hata siku hizi kuna hisabu inaitwa hisabu ya abjadiyat. Hii hisabu kila herufi ina namba. Kila herufi ina nini? Ina namba. Sasa hapa ona hapa kwambia abiyatu hamaizun. Abiyatu hamaizun, yani beiti zake ni idadi ya maiz kwa ile idadi ya jummal. Ona bi'adil jummali, kwa hiyo idadi ya jummal, sawa, ndio hiyo abjad hawaz mpaka mwisho. Hatutumii siku hizi, ama sisi hatuijui, ni elimu kando, sawa. Utajua alifu namba ngapi. Hii ni hisabu waliokuwa wakitumia Waarabu au tuseme wanazuoni. Maiz kuna mim, kuna ye, kuna ze, sio? Mim na ye na ze ni 7, 10 na 40. Mim ni ngapi? Wacha tuone. Mim ni 40. Mim ni 40. Kisha ye ni 10. Mim na ye na ze.
Zeniga
Ze ni 7. Ze ni 7. Kwa hivyo ukizikusanya maiz inakuwa ni 50 na ngapi? 57. Abiati hizi ni 57. Nakwambia abiatuha maizun. Yani kama ambaye amekwambia abiatuha 7 wa 50. Sawa.
40
57 baita. Sawa. Kisha kwambia tarikhuha, yani tarikhi ya mwisho wake mimi nikimaliza tarikhi yake hii. Akwambia li hayyun ghurrin jummali. Li manake lam ni kadhaa, kisha ye ni kadhaa, he ni kadhaa, ye ni kadhaa, ghain ni kadhaa na re ni kadhaa. Lamu hapa he manake yule alofasiri utaona hapa kwenye, yani wamekhtalifiana namna walivyohesabu. Baadhi yao wamesema wanajumuisha hizi namba inakuwa ni 1258. 1258. Kwa sababu gani? Lam ni 30. Lam ni 30. Lam ni 30, sio? Alif, alif kwa alf.
alf hiyo kuchanganya
Alf. Kwanza wewe afadhali uandike moja moja. Lam ni 30 ili nikuonyeshe namna ambavyo wamefanya. Lam ni 30. Kisha ye ni 10. Kisha he ni 8 na ye ni 8, na ye ni 10 tena. Kisha ghain ni 1000 na re ni 200.
machana ya
Tumeachana. Lam ni 30, ye ni 10, he ni 8, ye ni 10, ghain ni 1000, kisha re ni 200. Re ni ngapi? Haya, hebu tuziongeze. Tumesema lamu ngapi?
lam
30. Ongeza 30 kwa ye. Ye si ni 10?
40 48
40. Khe na nini? Khe ni 8, sio?
48. Ongeza 10 tena ye ya pili.
18 hii
18 gani? 58, 40, yani manake 30 ongeza 10. Hiyo ni 40. Ongeza 8, 48, ongeza 10, ngapi? Kisha ongeza 1000.
1 1.
1000 na 58, kisha ongeza 200. 258. Wengine wamehesabu hivyo, wengine wamehesabu la, sio hivyo. Wengine ndo sasa kama kwenye sharhi ya Said Muhammad al-Maliki amependelea kuwa ile lam ni 30, hii ni tarehe 30. Kisha ye si ni 10 ye? Ile ye ya kwanza li si ye ni 10 ile. Akwambia ile ye pale ni mwezi wa 10. Ye pale ni mwezi wa 10 ambayo ni nini? Shawali. Ushaelewa? Tarikhuha li, kisha hayyun. He ni 8, sio? Kisha ye ni 10, sio? Kisha ghain ni nini? 1000. Kisha re ni 200, sio? 1218. Inakuwa ni 1218 Shawali tarehe 30. Hii ni kwa hii hesabu ya nani? Ya Said Muhammad al-Maliki. Yamependelea kuwa tafsiri yake ni hivyo. Kwa hivyo inakuwa kulingana na huyu wa kwanza, namna ya kuziongeza tu zote kwa pamoja ni 1258. Lakini Said Muhammad Malik ameeleza kwa namna hii kuwa ile 30 ya kwanza lamsi ni 30, ile nakwambia ile ni tarehe ya mwezi, manake tarehe 30. Kisha ye ni 10, manake mwezi wa 10. Kisha hayyun ghurrin, hayyun ghurrin, he ni 8, ye ni 10, ile 18. Kisha ghain ni 1000 na re ni 200, 1218, mwaka wa 1218. Sawa. Kwa hivyo ndio maana hiyo beiti rahisi asema samaituha aqidatul awami, au kusema aqidatul awami kwa inaitwaje? Kwa hikaya haina neno. Min wajibin fi dini bitamami, katika wajibu nimeita ni aqida ya maawam, manake katika maawamu naisoma bila wasiwasi. Min wajibin fi dini bitamami, iliyowajibika kwa dini kwa ukamilifu. Tuko pamoja? Kwa hivyo mpaka hapa sasa Mungu ametuafikia, angalau tumemaliza kitabu cha kwanza cha aqida. Yale ya muhimu zaidi tumerefusha, sio? Yale ya muhimu zaidi tumefafanua zaidi. Lakini haya ya mwisho mwisho, mambo ya sira, mambo ya kumjua Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, umeshayasoma. Kwa hivyo ilikuwa tu ni kufahamisha beiti, angalau yule mwanafunzi wewe ukiwa utamfundisha beiti unajua maana ya ndio muhimu. Beiti unajua maana yake. Sasa tuomba Mwenyezi Mungu atujalie yani baraka kitabu tumekielewa, tukifanyie kazi yale aliyotaja, tuyaamini kikamilifu. Kisha pia Mwenyezi Mungu atukutanishe na huyu muallif. Muallif ni mtu mkubwa, ni katika wanazuoni wakubwa katika madhehebu ya Imam Malik. Na tujalie pia iwe hii haya tuliyoyasoma yawe tutayabalighisha, tutayafikisha wa ila hadrati nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa ila jamii mashayikhina wa ila sahib alkitab wa ila sharih السيد محمد المالكي صاحب الكتاب السيد أحمد المرزوقي وعلى ما نوى به سيدنا رسول الله وجميع مشايخنا رضي الله عنهم ورحمهم الله وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Naam. Kwa baada ya hapa tutaingia katika durusu tauhid, kitabu cha babake Habib. Inshallah tutaangalia, nitawachapishia, tutaingia pia. Kile ni rahisi, masaili yake labda hata ni kidogo kuliko yaliyotajwa hapa. Hakutaja sera, hakutaja nini, lakini kuna baadhi ya mukaddimati ambazo nataka tuzichukue ndio tuingie kwenye kitabu cha tatu. Kitabu cha tatu kidogo kina ugumu. Kitabu cha tatu kidogo kina ugumu. Itakuwa kidogo kwenye mantiki tumesonga songa, kisha huku itakuwa tumepata kidogo tamakuni. Kwa hiyo inshallah katika madarasa yanayokuja tutajipanga. Jumamosi hatuanzi, pia Jumapili hatuanzi. Kama tutaanza kitabu kingine itakuwa Jumatano. Kwa hiyo tutaangalia inshallah. Sawa, Jumamosi. Kwa hivyo kuanzia Jumamosi ujue ni mantiki mantiki mantiki, kisha kuna siku nitawaainishia mtihani inshallah, mtihani wa hii tutajipanga. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah awwalan wa akhira.